Magonjwa ya moyo ni magonjwa yanayoshambulia mfumo wa damu, kwa maana ya kwamba moyo na mishipa ya damu, kwa yanaweza yakawa ni ya kurithi au yanaweza yakawa ni ya kuambukiza, lakini kwa asilimia kubwa ni magonjwa ambayo yako katika kundi ambalo tunaliita kwa jina la kitaalamu non-communicable diseases. Na magonjwa ya moyo mara nyingi mtu anaweza akalalamika anashindwa kupumua, au akitembea anachoka haraka, au saa ingine anaweza akaona miguu inavimba, mwili, lakini dalili kuu ni kuchoka haraka isivyo kawaida. Tunaziita kwa kitaalamu risk factors, kwamba mtu anaweza, kwa mfano, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliopitiliza, unene uliopitiliza. Hiyo ni mojawapo ya risk factors ambazo zinaweza kumfanya mtu akapata magonjwa ya moyo. Lakini ukiachilia na hilo, kuna yale mengine ambayo tulisema yako katika kundi la kurithi, kwamba mtu anaweza akazaliwa ana matatizo ya moyo au mishipa ya moyo, mishipa inayopeleka damu kwenye moyo. Dalili kubwa za magonjwa ya moyo ni kuchoka kusivyo kwa kawaida, miguu kuvimba, unaweza ukapata maumivu kwenye kifua, au mtu mwingine anaweza akasema mbona mimi ni tembea tu hatua hata mbili nasikia nachoka, au naona jasho linatoka, au mwingine anaweza akalalamika usiku nikilala siwezi kulala flat bila kutumia mito, au saa nyingine inabidi niamke usiku nasikia kama nimeishiwa pumzi na kabwa. Kwa hiyo hizo tu ni baadhi ya dalili za mtu mwenye magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo yako unaweza ukayagawanya kwa katika aina mbili kuu. Aina ya kwanza unaweza ukaweka lile kundi la magonjwa ambayo tunayapata wakati tunavyoendelea na ukuaji, na kwa mfano ni kama shinikizo la moyo, shinikizo la damu kwa maana ya blood pressure, na mengine ambayo ni yale ya kuzaliwa nayo, aina ya mini kundi la pili ni kama mtu anazaliwa na tundu kwenye moyo. Mtu mwingine anaweza akazaliwa mfumo wake wa umeme haujakaa vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya matibabu, kama matibabu ya magonjwa ya moyo, tuseme kundi la kwanza ambao ni magonjwa ambayo tunayapata tukiwa ukubwani, haya yanatibika. Nitoe tu kwa mfano shinikizo la moyo, kwa kitaalamu heart attack, ambayo ni mishipa inayo supply damu kwenye moyo. Kama imeziba, kuna namna mbili ya kufanya. Tunaweza tukazibua, kuna vitu tunaita vizibua njia, au tunaweza pia tukatumia upasuaji kwa maana ya kubypass ile sehemu iliyoziba na huyo mtu akatibika. Magonjwa ya moyo yako katika makundi makubwa mawili. Kuna ambayo kundi la kwanza tunakuwa tumezaliwa nayo, kwa mfano tundu la moyo, au mtu anazaliwa sehemu fulani ya moyo haifanyi kazi vizuri. Na kuna kundi lingine kubwa mtu anayepata wakati anaendelea na ukuaji, na kwa mfano wa hayo ni kama shambulio la moyo. Sasa katika mlolongo huo tukiongelea tiba ya magonjwa ya moyo, inategemea tuko katika kundi gani. Kwa mfano shambulio la moyo ambalo kwa lugha rahisi ni kwamba ni sehemu fulani ya mshipa wa damu unaosambaza damu kwenye moyo unakuwa umeziba. Yes, linatibika. Unaweza ukaweka kizibua njia, damu ikaendelea kupita vizuri, mtu akapona kabisa. Au inawezekana ukafanya kwa njia ya upasuaji ukai bypass ile sehemu ambayo imeziba. Okay. Na magonjwa pia ya kuzaliwa nayo Inawezekana yakatibika, inategemea ni aina gani. Asilimia kubwa yake yanatibika, ila kuna mengine tunaweka katika kundi la kutokutibika kwa maana yako complex, kwamba labda tiba yake halisi labda ni mtu kuwekewa moyo mwingine. Yeah. Tunapataje magonjwa ya moyo hususan haya tunayopata ukubwani? Kuna kitu kinachoitwa risk factors ambazo tukizijua hizo, kama tukwepe unene uliopitiliza, tuwe tunafanya mazoezi, kama tunavuta sigara basi tuache. Ina maana kwa kukwepa vitu hivyo tutakuwa tumepunguza riski ya kupata magonjwa ya moyo kwa kiasi kikubwa sana. Ikitokea mtu mwenye magonjwa ya moyo akapata maambukizo ya corona, ana chances kubwa za kupata complications na hata kifo. Wakati mtu mwingine ambaye hana magonjwa ya moyo afu ikitokea akapata virusi vya corona, chances za huyo mtu kupona ni kubwa zaidi kulinganisha na mtu mwenye matatizo ya moyo. Na pia mtu mwenye magonjwa ya asiye na magonjwa ya moyo ikatokea akapata virusi vya corona, ni rahisi sana hivyo virusi kusababisha yeye akapata magonjwa ya moyo, kwa sababu tuna data ambazo zinaonyesha kwamba kirusi huyu pia anaweza akashambulia moyo and then akaanza kuleta matatizo ya moyo, kama moyo kaanza kufeli, kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna hizo mbili kuna uhusiano mkubwa kati ya virusi vya corona na magonjwa ya moyo. Wito wangu kwa wagonjwa wa moyo wakati huu wa mlipuko wa virusi vya corona, kwanza wachukue njia zote zinazoelekezwa na Wizara ya Afya. Kwanza wavae barakoa, wanawe mikono, wakwepe kujishikashika maeneo ya macho, pua au mdomoni. Hiyo itawasaidia wasije wakapata magonjwa ya corona, kwa sababu data zinaonyesha kwamba watu wa kundi hili wenye magonjwa ya moyo wakipata corona wanafanya vibaya zaidi kuliko watu wasio na magonjwa ya moyo. Na katika watu wengine ambao hawana magonjwa ya moyo pia vivyo hivyo, na washauri pia waendelee kufanya mbinu hizi ambazo tunaelekezwa na wizara yetu: kunawa mikono, kuvaa barakoa, kukwepa misongamano ambayo isiyo ya lazima. Yeah. Nadhani tukifanya hivyo itatusaidia sana kupunguza kupata maambukizi ya virusi vya corona. Kuna madhara makubwa kwa wagonjwa wa moyo ambao endapo watapata virusi vya corona wakichelewa kufika kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya mapema, au wakifika mapema wasipozingatia matibabu wanayoshauriwa, madhara ni makubwa sana. Na kwa maana ya kwamba kwanza magonjwa yenyewe ya moyo yanaweza yakawaletea shida kutokana na kuwa na maambukizo ya corona, au virusi vya corona vyenyewe vinaweza vikashambulia moyo na mfumo wake, na kwa sababu tayari moyo tayari uko umeshakuwa na ugonjwa au dhaifu, basi hiyo inaweza ikawapelekea hata kupoteza maisha kama hawatatafuta huduma ya afya kwa wakati. Na hata wale wa kundi jingine ambao hawana magonjwa ya moyo, endapo wakipata virusi vya corona alafu wakachelewa kutafuta huduma ya afya mapema, cha kwanza wakitafuta huduma ya afya mapema watajitambua kwamba wana corona, watashauriwa nini cha kufanya. Kwa hiyo hii itaweza kuwapelekea wao kupunguza riski ya kupata madhara kutokana na virusi vya corona. Kwa kipindi hichi cha virusi vya corona, ningependa ni washauri hususani wagonjwa wenye matatizo ya moyo. Cha kwanza, waendelee kujikinga na kupata virusi vya corona, kwa maana ya kwamba kuvaa barakoa, kunawa mikono na kukwepa misongamano isiyo ya lazima. Ila cha pili ambacho ni kikubwa pia ni kuhakikisha kama ni mtu mwenye shinikizo la damu, basi kuhakikisha anatumia dawa zake kama alivyoshauriwa na madaktari.
Kama ni mtu labda ana unene uliopitiliza, basi huu ni wakati mwafaka, hata kama afanye mazoezi, ni vyema akaanza kufanya mazoezi kupunguza uzito. Hiyo itasaidia sana yeye kupunguza madhara ambayo anaweza akapata kutokana na ugonjwa wa moyo peke yake, na endapo atapata virusi vya corona, basi pia anapunguza uwezekano wa madhara yanaweza kutokana na virusi vya corona.